Wabunge watu wengi sana, Asanteni sana.
Watu wengi sana. Wabunge TV mtakuja baba.
Kwa wakaaji wote wa Embakasi South pamoja na wabunge, tunawashukuru zaidi vile mmejitokeza leo ili tukuje tusemesane na tuongee maneno yenye yanatukumba hapa.
Idia wayando ino wayando na India Gor Mahia.
Mr. Speaker, pamoja na wabunge wenzangu,
Kidogo tu.
ile hoja ambayo tulikuwa tumeleta hapa kuhusu mambo ya flyover ambayo imejengwa na serikali hapa, na Mr. Speaker, sisi kama wakaaji wa hapa,
Hapana, acha malize.
haya mambo yenye inaendelea hapa Mr. Speaker, kama wakaaji wa Embakasi South, Mr. Speaker, tungependa hii maneno iangaziwe zaidi kwa sababu Mr. Speaker, flyover Mr.
Utapata pesa kweli.
Speaker imejengwa hapa, na flyover yenye tuko nayo hapa kama watu wa Embakasi South Mr.
Mimi ya kutoka hapo.
Speaker, pamoja na wabunge, tuko na flyover karibu sita, kama sio sita tuko na tano, sababu tuko na Kware, tuko na Pipeline, tuko na Transami, tuko na GM, tuko na hapa na tuko na ile ya Kiang'ombe pale ya City Cabanas.
Kuna AA. AA. Kuna AA.
Lakini ajabu ni kwamba Mr. Speaker, ukiangalia sisi kama wananchi Mr. Speaker, hatujatia maanani na kuangalia thamana ya hizo flyover, na ndiposa tunataka tuiongelelee hapa leo tujue ni kwa nini serikali imejenga hizo flyover Mr.
Zote ni
Speaker.
hii hapa na hii.
Ukiangalia kuna uzembe upande wetu Mr.
Lova ni vipi?
Speaker, yenye hili bunge inafaa iungane, tujue na tutumie hizo flyover. For example Mr. Speaker, ukiangalia Mlolongo Mr. Speaker, wako na flyover tatu Mr. Speaker, karibu ine Mr. Speaker. Na wananchi na raia wa Mlolongo wanatumia kwa sababu hakuna vile wanaweza ruka hii express waanguke pande ile Mr.
Express.
Speaker. Inabidi lazima atumie flyover aanguke pande ile ili achukue gari lake la kumpeleka town Mr. Speaker.
Safi, koti ni safi.
Ukiangalia accident yenye iko Mlolongo na ile tuko nayo hapa Mr. Speaker, bado tuko na accident mingi while tuko na flyover Mr. Speaker. Uzembe yenye imetushika Mr. Speaker, yenye serikali inafaa iangalie Mr. Speaker, ni ya kwamba ukiangalia General Motors Mr. Speaker, utaona flyover imelala Mr.
Yeah.
Speaker, na hakuna mtu anatumia flyover Mr. Speaker. Na flyover iko pale, utapata ni mtu anauza kama sio avocado, anauza ndizi ama anauza kitu yoyote.
Serikali kazi iko wapi? Kazi iko wapi?
Watu Mr. Speaker, badala watumie hiyo flyover, wanang'ang'ana na magari hapa chini Mr. Speaker. Na hii shida Mr. Speaker, inafaa serikali ichukue hatua, ikuje ifundishe, ielimishe watu huku chini Mr. Speaker, sababu ukipata accident pale Mr. Speaker, hakuna insurance company ambayo itakusimamia Mr.
Haulipwi. Hakuna. Hiyo ni ukweli, hiyo ni baba.
Speaker. Na isitoshe Mr. Speaker, ukipata accident pale, sheria ya traffic ni wewe unalipa mwenye gari Mr. Speaker, kwa sababu umewacha barabara yako unang'ang'ana na barabara ya gari Mr. Speaker. Na hiyo shida bado tuko nao Pipeline na Kware Mr.
Ulipa ndio unalipiwa.
Speaker. Hii shida unapata watu wanawacha flyover wanatumia hapa chini Mr. Speaker. Maoni yangu Mr. Speaker, pamoja na hili bunge kama wakaaji wa Embakasi South Mr.
Uhuru Kenyatta.
Speaker, tungependa Mr. Speaker hili bunge ichukuliwe hatua kama ile ambayo inatetea community ya hapa, iende iongee na Minister of Infrastructure waangalie vile wataweka kizuizi ili watu wasivuke hapo Mr.
Ukweli. Baba hapo umeongea ukweli. Sasa mnajana ni
Speaker, sababu magari inakimbia kwa kasi. Utapata mtu anapita na mtoto wa miaka 5 na gari inaenda at 180 kilometers per hour.
eh? Alikuwa hivi.
Calculation ya 100 kilometers per hour na vile unavyotembea mguu Mr. Speaker haiambatani, kwa sababu wewe unatembea 0 kilometers per hour Mr. Speaker. Kwa hivyo hii timing Mr. Speaker, unapata unapoteza watoto na unapoteza jamii Mr.
Kasirika, kasirika.
Speaker.
Rudie hiyo area mazee.
Nikirudi pande ya serikali Mr.
Hala mazee.
Speaker, ni serikali imeweka uzembe na kulala Mr. Speaker. Ni serikali zetu za Kenya walikuwa wamewekaga hapo Mr.
Ongea moja.
Speaker ya kwamba kulikuwa na ukivuka unakamatwa. Si walikuwa wameweka hivyo 2 years ago Mr. Speaker. Lakini serikali ikakuja ikalala Mr.
Bunge. Nyota.
Speaker. Upande hii wananchi wanaumia mara mbili Mr. Speaker. Kwa hivyo ile hoja nimeleta mbele ya bunge yenu ili mpitishie kwa wanabunge hapa Mr. Speaker, ya kwamba speaker hii ni kama community based organization yenye inaweza watetea Ili tuwekewe kizuizi pale ama tuwekewe traffic officers zenye watakuwa wanatulinda pale, kwa sababu tunapoteza maisha ya watu ama tunapoteza watoto pale. Ukirudi huku chini, Mr. Speaker, hilo ni hoja yenye inafaa ipelekwe ama iongelelewe na viongozi ambayo tuko nao hapa chini, Mr. Speaker. Mbunge wa hapa sijasikia ameteta kuhusu hiyo maneno, na hiyo ndio kazi yenye inafaa na legislate na anaongea na wananchi wa Kenya ili wananchi wake, ili public participation iletwe hapo, na kama sheria haitakubali ya kwamba ukigongwa pale ulipwe, serikali ndio inafaa ikulipe, kwa sababu public participation inafaa ifanyiwe mwananchi, kwa sababu wanajenga daraja, public participation hakuna.
Kamera iko anatengeneza
Ya tatu, Mr. Speaker, hizo daraja, Mr. Speaker, imewekwa pale haina taa usiku, Mr. Speaker, na inakuwa vigumu sana kwa sababu unaweza pita usiku pale, ukipita namna hii, Mr.
Tuko
Speaker, unapatana na nyang'au fulani pale, Mr. Speaker, na hii mtu fulani anakutendea unyama pale juu, vile kijana anafanya hapa, Mr.
Asinya ngao unajua.
Speaker, style fulani, Mr.
Greater than.
Speaker.
Greater than.
Na hii
Mtoto wa greater than.
tunataka ikiwezekana Minister of Infrastructure and Roads ama County Government, Mr.
Greater than. Ndio hapa.
Speaker, kupitia MCA wa hapa washikane, wapeleke hiyo hoja, hizo ma flyover ziwekwe mataa, sababu usiku huwezi pita hapo, sababu hapo ndani iko wale watu wanaitwa Al-Qaida hapo, na ni Al-Qaida ndogo, Mr.
Wewe na pesa yako nini imekupeleka kwa furaha? Hapana, si Al-Qaeda.
Speaker. Wale wanafanya maneno, kama wana visu wako na wembe, kama ana wembe ako na vile kijana afanya hapa, Mr.
Kenya Digital
Speaker, anakufanya namna hii, Mr.
Greater than.
Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, ili hoja nimeileta hapa ili wabunge waongee na hii maneno, bunge ichukue hii bunge la mwananchi ipelekee MCA na ipelekee mbunge ili tupewe usalama ya kutosha hapo, kwa sababu hatuna usalama.
Hapana, mimi sio greater than. Bunge. Sisi huko hatuna mbunge. Sasa tuna mbunge.
Asante sana.
Sisi tuko na makarao.
Mama tuna hizo maiki hapa. Mwingine?